Na viongozi wa upinzani wameshtumu serikali ya kitaifa kwa ubinafsi. Viongozi hao wanadai serikali imeegemea upande mmoja. Viongozi hawa ni pamoja na kinara wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa pamoja na kinara wa chama cha Roots Party George Wajackoyah. Kwingineko, aliyekuwa gavana wa pili kaunti ya Bungoma Wycliffe Wafula Wangamati alisema hana nia yoyote ya kuvuruga uongozi wa kaunti ya Bungoma na kuwashukuru wale wote waliojitokeza na kumpigia kura. Viongozi hao walisema haya katika mazishi ya Albert Omolo Wesonga aliyekuwa mfanyabiashara maarufu kaunti ya Bungoma aliyezikwa maeneo ya Nasianda katika kijiji cha Namatotoa. Mazishi hayo yalihudhuriwa na viongozi wa kaunti na taifa bila kusahau wafanyabiashara tajika katika kaunti ya Bungoma. Kwa mengi zaidi, wacha tupate jinsi hotuba ya viongozi hao ilivyokuwa.
Wakati wa maandamano na kuna wakati wa mazungumzo, na ndio sababu tulikubali maandamano tusimamishe, na sasa tuko kwa mazungumzo. Jana tumekuwa Bomas na Father, tumepiga hatua kubwa sana. Tumekubaliana masuala yote yanayohusu Wakenya lazima yawe pale mezani. Tunajua wenzetu wa Kenya Kwanza walikuwa wanasema, "Ah, hii mambo ya cost of living tuache kando, hiyo sheria ishapita, hiyo tuachane nayo." Sisi tukasema Wakenya wako wanaumia, Wakenya wako na njaa, gharama ya maisha imepanda, mafuta imepanda, na hata mambo ya stima imepanda. Wakenya wanalia.
Niseme nisiseme? Unaenda kununua wale wabunge ambao pia ni waizi, alafu anakuja kusimamia hapa anasema ati Ruto amesema. Unajua Kenya hawataki kuambia ukweli. Wale ambao wamekula Kenya Kwanza ndio wameanza kufanya tutumbayo ya upuzi, no langa rukala ndoko lambo. Yeah. Hawa ndio watu wanafanya injili inaenda chini. Hawa ndio watu wakikuja hapa anakuja na pesa kidogo, shilingi 50 kwa mfuko, rwemerene simondo na machina mshifuko, uhupanga bantu. Watu kama hawa hatuwataki.
Nyinyi tarehe 8 mwezi wa 8 2017 mlinipatia nafasi nikakuwa gavana wa pili wa jimbo la Bungoma. Mwambeshe nafasi nge bandu be Bumula mwakhupila chikura chingali sana. Mala nacha naba gavana namba 2 wa lijimbo lya Bungoma. 2022 uli mwakhupila chikura, esabu kaunti yamba chikura chingali Bungoma ino, tarehe 9 kumwezi kwa 8 2022, esabu kaunti yeyo yaba Bumula constituency. Chikura sechola ta, lakini mbasima mwamba chikura chingali sana. Mimi nikiangalia vile nimekaa hivi, huyu jamaa wakimuita State House atakuwa wa kwanza kukimbia kwenda. Mimi nimekubali kutembea na Rais William Samoei Ruto. Rafiki yangu Lusaka mlimpatia nafasi. Mimi sitaki kugombana na yeye, afanye kazi yake mpaka 2027, na mimi sitarudi hapa kumsumbua popote. Mambo ya 2027 Mwenyezi Mungu anajua.